Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashid Pilingu. Leo nilitaka nikufahamishe namna ya kudownload video kutoka katika YouTube. Watu wengi wanaingia katika YouTube, wanapotazama video za YouTube inawalazimikia lazima awe na bando tu na sio vinginevyo, inabidi azitazame online, na kama hakuna bando haiwezekani tena. Sasa kwa kawaida binadamu hutokea akapenda baadhi ya video kuwa nazo kwa muda wote, yani zibaki kwenye simu yake, awe akifaidika nazo tena kwa kutazama, kwa kurudia rudia, atazame tazame tena na tena na tena, ili aendelee kupata ile faida ambayo amejifunza pale katika ile YouTube. Lakini inakuwa vigumu jinsi ya kudownload ile video. Sasa fuatilia video hii mwanzo hadi mwisho, nataka nikuelekeze sasa jinsi gani ambayo unaweza ukadownload video kutoka katika YouTube. Ni rahisi sana. Cha kwanza kabisa, kabla ya yote, ikiwa ndio mwanzo unatazama video zetu, hebu bonyeza kwanza subscribe, alafu pia bonyeza alama ya kengele, alafu tuendelee na darasa yetu. Naam, jinsi ya kuweza kudownload video kutoka katika YouTube ni rahisi sana. Namna ya kufanya, jinsi ya kufanya, cha kwanza kabisa unaenda katika ile YouTube, unafungua YouTube. Hii hapa ni YouTube, naifungua. Hii hapa ndio YouTube yangu, nimeshaifungua. Sasa ukishafungua YouTube na ikafunguka hivi, unachotakiwa kufanya cha kwanza kabisa ni kwenda katika ile video ambayo wewe unataka kuidownload. Inabidi uitafute ile video unayotaka kuidownload. Naam, hapa sasa nimeshaipata video ambayo nataka kuidownload. Ni hii hapa ambayo inahusu dawa ya pumu. Hii video inaelekeza jinsi ya kutengeneza dawa ya pumu. Naifungua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashid Pilingu. Nilipenda leo nikufahamishe namna ya kumsaidia au kumtibu mtu mwenye tatizo la pumu. Pumu ni ugonjwa mbaya sana katika magonjwa ambayo ni hatarishi kwa binadamu.
Kwa hiyo baada ya kufunguka hii video sasa, unachofanya unakuja hapa kwenye neno share. Hapa chini kuna neno share. Unafungua kwenye hilo neno share, itafunguka namna hii. Ikishafunguka hapo kuna neno copy link. Kwa hiyo unagusa pale, unakuwa umecopy link. Hapa sasa nimesha copy link. Ukishakuwa umecopy link, unafunga hii YouTube, unaifunga kabisa. Hapo inabidi unaenda kufungua application inayoitwa Vidmate. Hii application inaitwa Vidmate ndio itakayosaidia kudownload video yako. Kama kwenye simu yako hauna hii program, inabidi utafungua, utaenda kwenye Play Store, utaandika pale juu Vidmate, unapiga search pale, itafunguka namna hiyo Vidmate. Basi chukua tu hata hii ya juu tu, si mbaya, unaigusa ile pale, kisha unabonyeza neno install. Hiyo Vidmate inakwambia ni all video downloader. Wewe una click pale kwenye install, basi baada ya hapo itakuwa tayari ishaingia kwenye simu yako. Kishaingia pale, unafungua sasa ile application yako ya Vidmate. Ukishafungua ile application kule, wakati wewe umesha copy ile linki, utaona hapa yenyewe inakuja neno download. Kwa hiyo ukigusa ile neno download, basi utaona ile video yako moja kwa moja inakuja pale katika Vidmate. Kishakuja katika Vidmate, hapa inakuletea uwanja wa kuchagua hii video utaka uchague ikiwa katika ukubwa gani, katika MB 33 au MB 399, yani unatafuta ubora. Lakini wakati mwingine ni bora kuconfirm kwanza, ndio yenyewe video yenyewe uliyoitaka ndio hiyo. Utaona inakuja pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashid Pilingu. Nilipenda leo nikufahamishe namna ya kumsaidia au kumtibu mtu mwenye tatizo la pumu.
Kwa hiyo ukishathibitisha kwamba ndio yenyewe, basi hapa kulia unaona kuna neno download. Unaligusa tu hilo neno download, kisha unagusa chini download, bana, done.
Kwa hiyo wakati inaendelea kudownload polepole, ikishamaliza basi utaenda kuikuta video yako ipo kwenye gallery tayari. Very simple, umesha download tayari hapa. Sasa twende tukahakikishe, je, video yetu imefika? Tutafungua hapo kwenye gallery, kisha tutaingia kwenye video, tutafungua pale kwenye videos. Naam, ukifungua pale unaikuta hii hapa tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashid.
Kwa hiyo ni rahisi sana kudownload. Basi ni mimi mtumishi wenu Rashid Pilingu. Usikose kufuatilia video zetu mwanzo hadi mwisho, pamoja na kujifunza na kushare kwa watu wengine ili wapate faida kutokana na video hizi. Wabillahi tawfiq.